Wa Manara TV tumefunga safari mpaka hapa Mwanagati palipokuwa na shule ya Nuru Angavu Pre and Primary School. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao video yao iliweza kutambaa sana, lakini kubwa kabisa ni kijana ambaye alionyesha uwezo mkubwa wa kumwiga Bugati, msemaji Haji Sunday Manara. Bwana Shafii, ujambo?
Sijambo.
Amjambo?
Hatujambo.
Mko poa?
Ndio.
Tupo poa.
Mbona mmepoa?
Poa.
Hatujapoa.
Gudi?
Yes.
Hebu piga ile wananchi.
Wananchi! Wananchi! I, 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 E.
Safi sana, hongera sana.
Asante.
Wewe yani kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Shafi Ismail Shaban.
Shafi Ismail, uko darasa la ngapi?
La sita.
Okay. Nilikuwa natamani sana kujua wewe ni mwananchi, right?
Yes.
Umeanza lini kuishabikia Yanga?
Tangu kwa mtoto.
Tangu lini?
Mtoto. Tangu kwa mtoto.
Okay, labda kwa kumbukumbu ambazo unazo kwa hapo zamani toka ulivyokuwa mtoto. Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unampenda tofauti na hao ambao tumeona hivi karibuni?
Saido.
Ntibanzonkiza.
Alivyokuwa Yanga.
Okay. Na je, labda ilikuchukua muda gani kukariri yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza Haji na wewe ukaja ukafanya zaidi ya?
Kwa siku tatu. Siku tatu tu.
Okay, na mwalimu ambaye alikuwa anakutrain nani au ni wewe mwenyewe tu?
Ni Tisha Francis.
Okay. Sasa mara baada ya ile video kuonekana ikasambaa sana, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana.
Okay, ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa nani?
Mchezaji mpira namba 4.
Namba ngapi? Namba 4. Okay, sawa. Ni wachezaji gani wa Yanga ambao wewe unawakubali sana?
Ibra Bacca, Chama, Pacome, Azizi.
Okay, hao tu.
Na Shadrack Boka.
Shadrack Boka. Sawa. Aziz Ki hapa ni yupi? Njoo Azizi tuzungumze kidogo. Mambo?
Poa.
Kwa nini kwanza hii character ya Aziz Ki nani alikupa au ni wewe mwenyewe tu?
Mimi huyu hapa mtangazaji ndo aliyenipa hiyo karakta, nikawa Aziz Ki.
Okay, Aziz Ki unamfahamu vizuri?
Ndio.
Unapenda nini kutoka kwake?
Jinsi anavyopiga chenga, jinsi anavyoachia mashuti, hicho ndio ninachopenda kwake.
Okay, unaitwa nani majina yako kamili?
Bethod Bernard Samson.
Okay, sawa. Pacome? Pacome mwenyewe mweupe mweupe ila tu ana tattoo. Mambo?
Poa.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Elnathan Dominic Louis.
Okay, Jonathan. Character ya Pacome kwa mara nyingine tena alokupa ni nani?
Ni huyu hapa.
Mwalimu wa kumbe yuko vizuri eh?
Ndio.
Okay, Pacome na wewe pia ni mwananchi?
Ndio sana.
Sana.
Ndio.
Nipe sifa za Pacome.
Sifa napendaga anavochenga, anavofinya na pia anavowekaga bridge zake, nachompendelea.
Okay, ndoto yako baadaye unataka kuja kuwa kama Pacome au?
Ndio, nataka kuwa mcheza mpira.
Sawa. Nataka unitajie wachezaji at least watano wa klabu ya Yanga ambao wewe unawakubali.
Azizi, Pacome, Chama, Baka, hao tu.
Out. Sawa, mwingine nani alikuwepo?
Chama.
Chama. Huyu hapa mambo.
Poa.
Na kwa hiyo umekaa kichama chama.
Kwa sababu napenda mpira na namkubali Chama.
Okay. Karakta ya Chama pia ulipewa na mwalimu?
Ndiyo, lakini kabla hapo nilikuwa napenda.
Kabla hapo ulikuwa unapenda. Ulikuwa unamfuatilia Chama toka yuko Simba?
Ndiyo.
Okay, nipe sifa kadhaa za Chama.
Anachenga, anajua kutoa pasi vizuri na cross zake.
Okay. Nitajie wachezaji watano wa Yanga.
Muda, Musonda, Clement, Mzize na Pacome.
Okay, sawa. JSM, boss kama boss. JSM, mambo?
Poa.
Kaa kwa hivi, sogea kwa hivi tuzungumze vizuri. Majina yako kamili unaitwa nani?
Alvin Enoch Mtilambungu.
Alvin.
Yes.
Kwa nini walikupa character ya JSM kwa haraka haraka?
Yani kwa mwili wangu, karakta zingine nimepewa tu karakta.
Pesa ipo?
Ndio.
Eh? Nitajie sifa mbili za JSM.
Anasimamia timu vizuri, anapenda maendeleo.
Okay, na JSM si mwongeaji.
Sawa. Kwa hiyo nataka kusema kwa msimu huu Yanga inakuwaje?
Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, Shafi njoo tuzungumze tena. Nani huyu?
Shekhani.
Shehani Ibrahim. Mambo.
Poa.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mohamed Isa Said.
Na kweli umekaa kishani Shehani kuanzia rangi na kila kitu. Nipe sifa kadhaa za Shehani mdogo wangu.
Shekhani nachompenda mimi yani kwenye akili yake ni mashuti. Yani anaitetea timu yake. Na chingine nachompendea anacheza mpira vizuri.
Ukiwa mkubwa ndoto yako unataka kuja kuwa kama Shehani?
Naam.
Kabisa yani.
Kabisa.
Kwa sasa hivi nyumbani una chandimu, unacheza sana chandimu.
Practice napiga practice sana na vitu vingine.
Okay, all the best.
All the best.
Okay, sawa. Bado tuko hapa Nuru Angavu, nataka nizungumze pia maneno kadhaa na Bwana Shafii Bugati kutoka hapa Nuru Angavu. Kwanza nilikuwa natamani sana kujua Haji Sunday Manara ulianza kumfuatilia lini?
Mwaka 2023.
Okay.
Na ninachopenda kwake ni anavyotangaza na mbwembwe zake. Basi hivyo tu.
Okay, na je labda nyumbani waga wazazi wanakupa muda, unakuwa unakaa, unamfuatilia Haji, wanakuruhusu vizuri tu?
Ndio ananiruhusu. Sasa pale wanapoondoka au wanaenda kulala ndo ananiachia muda.
Okay. Sawa. Leo Haji Manara amefika hapa shuleni kwenu na umemuona, sawa? Umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kwa kuja na kuniletea zawadi na kutuahidi baadhi ya vitu.
Okay. Unamwambiaje Haji Sunday Manara?
Ninamwahidi aje na ninamwahidi nitaendelea kukuza kipaji changu kwa ajili ya na nini maendeleo ya baadaye.
Ni klipu gani ambayo labda ulishawahi kuiona ya Haji Manara na ukasema da, kweli hii clip noma, na wewe ukaamua kuona nini?
Ya sasa hivi hii ya mwaka 2024 ndio nimeipenda.
Okay.
Hiyo ndio the best.
The best kwako ndio hiyo. Okay, sawa. Tufanyie tena zile mbombo zake kwa sababu tumefikia ukingoni.
Haya haya kidire mwali kivika udugu mala kacholile kachola sasa ndio imefika. Namleta kwenu Zambian international player, Zambian international player Clatous Chota Chama. Njoo baba, njoo. Nitakayemtaja hapa MVP yeye, striker yeye, mchezaji bora yeye, mchezaji bora yeye, guru la gobole si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Njoo baba, njoo baba. Huyu nitakayemtaja hapa, tulivyoenda kumsajili tukaambiwa na swali swala la asri, tukaambiwa turudi, tukaenda tena tukaambiwa ameunganisha na swala al-maghrib. Tukajiuliza tumesajili imamu wa mchezaji, si mwingine ni Shekhan. Taali ya Shekhan, taal taal. Namtaja hapa miguu ya dhahabu, mwili wa almas, kichwa cha mahesabu, ni mzaliwa wa Ivory Coast, si mwingine ni Pacome Zouzoua.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Kwa mlivyoenda kumsajili Shehani mkaambiwa na swali,
Swala la asri,
lakini mkaondoka mkarudi tena mkaambiwa ameunganisha na, mkajiuliza huyu imamu au nani?
swala al-maghrib, mchezaji.
Shukrani sana bwana. Hao ni wanafunzi kutokea shule ya Nuru Angavu ambapo tumekuja hapa tumepiga nao stori nyingi sana. Hapa kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Shani Ibrahim, kuna GSM mwenyewe, lakini pia kuna nani mwingine? Pacome Zouzoua. Sawa, asante sana, lakini kikubwa tu ni kwamba someni kwa bidii, sawa eh? Vipaji vyenu pia endeleeni pia kupambania, inshallah siku moja Mungu atafanyia wepesi, tutawaona mtakuwa kama kina Pacome, kina Chama, kina nani na nani na nani, okay? All the best. Kimtazamaji wa Manara TV, tuko na mwalimu hapa ambapo wanafunzi ambao nimefanya nao interview, kila mtu anasema kwamba walipewa vitu vyote vile kuanzia ile igizo, mwalimu ndo alifanya kazi yake. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Francis Lukensa. Ni mwalimu wa Nuru Angavu. Karibuni.
Shukran sana mwalimu, natamani sana kujua lile wazo la kuwachezesha watoto lile igizo ulilitoa wapi?
Kwanza tulikuwa tunajiandaa na graduation ambapo tulitengeneza presentation ambayo inahusu news. Sasa kwenye news kama mnavyojua lazima kutoka kuna habari za kitaifa, kimataifa, michezo na biashara. Sasa kwenye upande wa michezo ndo tukaamua sasa kusema badala ya kutangaza habari za michezo ya kila siku, hebu tuwapitishe kidogo Watanzania kwenye habari ya utambulisho wa pande zote mbili wa Simba na Yanga. Lakini kwa vizuri zaidi tukawa tumebase sana kwenye Yanga tangia mwanzo, ingawa baadhi ya wadau walisema kwa nini Yanga, lakini tukawachomekea ila tukawakatalia baadaye. Kwa hiyo tukabaki na Yanga, ndio maana mmeona hiyo clip mpaka imetembea. Kwa hiyo yote hayo ni kwa sehemu ya taarifa ya habari.
Okay, ulijeje kama Shafii ana kipaji kiasi kile?
Mimi nakaa na watoto kila siku. Kwa hiyo kumbuka na mimi ni mwalimu, kila siku tunatambua vipaji vya watoto na hususan shule yetu tumejikita zaidi kwenye hilo kuhakikisha kwamba kila kipaji cha mtoto tunahakikisha tunakitambua na kukikuza zaidi.
Okay, labda Shafii anapokuwa darasani huwaga ni mtu ambaye labda kwenye story anakuwa anaizungumzia Yanga au?
Shafii ni Yanga kindakindaki, sio uongo, na ana jamaa zake. Kama umeona huyu anayeitwa Pacome, kuna muda hata uwanjani na mkipata muda tukiwa uwanjani kule, yani unaona kabisa ule usimba na uyanga unatokea, na Shafii na mwenzie Pacome ni kama wanakuwa viongozi automatic katika kuwaongoza Yanga. Kuna kipindi mpaka tunacheza kabisa kati ya Simba na Yanga uwanjani ili angalau kuleta ile vibe fulani ya uwanjani kwenye upande wa football.
Okay, na hizi character za kina wengine kina Chama, kina nani na nani nazo pia ulizigunduaje mwalimu?
Nisiwe mwongo, Shafii nilimtumia. Baada ya mimi kumjua Shafii, nikamwita Shafii na mwenzie ambaye ameact kama Pacome. Nikamwambia nataka nitengeneze kitu hichi, sasa nileteeni watu. Ndio maana wao wenyewe kila mmoja akamtafuta mwenzie akaona na fit hapo. Na baada ya pale tulikuwa nitengeneza competition. Tutengeneza makundi mawili ambayo yalikuwa yanashindana kwa kufanya kitu hiki kimoja. Sasa baada ya pale tukakaa kama jopo tukaamua, na watoto ndio walioamua wenyewe. Huyu anafiti afiti, anafiti anapita. Huyu afiti anapita huyu. Kwa hiyo mpaka mwisho wanapomaliza na mpaka hichi mlichokiona ni mchujo ambao umefanyika wa mimi mwalimu, lakini pia na watoto wenyewe wamehusika.
Okay, labda kwenye mchujo kulikuwa na wanafunzi wangapi kabla ya kuwapata hawa hii cream ambayo umeitengeneza?
Okay. Hao watoto walikuwa wengi, walikuwa kama 25 hivi, kati ya 25 na 26. Kwa hiyo tukatengeneza timu mbili ambazo zote mbili zilikuwa zinafanya presentation ya news kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini katika wale kachukua wachache huku wachache huku, ndo baada ya kutambua uwezo wao zaidi.
Okay. Hongera sana mwalimu.
Asante, asante.
Shukran sana.
Asante, karibu.
Haya, huyo ni mwalimu ambaye yeye ndo aliwatengeneza kina Pacome, lakini anasema msaada mkubwa aliupata kutoka kwake mwenyewe Shafii Manara wa hapa Nuru Angavu. Mimi ni Mwajuma Twahiru na hii ni Manara TV.